Naam, tunaendelea darasa letu sehemu ya tatu kuelezea zile changamoto zile za afya ya akili ambayo tunasema sexual deviation, na leo ni sehemu ya tatu na ya mwisho kuzielezea hili. Naam, sehemu hii inaelezea, tuna vitu viwili tunataka tuvielezee. Kwanza kuna kitu kinaitwa telephone scatologia na transvestism. Telephone scatologia maana yake ni nini? Ni wale watu ambao ili aridhike kihisia, kimatamanio, lazima mtu huyo ampigie mtu simu, asikie sauti, waambizane maneno ya kimahaba, ya kimapenzi, ndiyo aridhike. Au wakati mwingine wala si mpenzi wake, anampigia simu tu amsikie sauti tu ya mwanamke, au hili hata wanawake wanalo, asikie sauti ya mwanamume, vipi, hujambo, mzima, salama, napenda tuzungumze, mpaka anafika kilele. Inawezekana stori zao zikawa za kimapenzi, na wakati mwingine inawezekana stori zile zikawa wala si za kimapenzi, lakini sauti yake ikamvuta mpaka mtu akafika kilele. Na vijana hii wanayo sana sana. Kwa hiyo tukizoea kufanya vile, wako watu wanaanza kawaida tu, lakini kama utafanya sana na sana na sana, hata kama utapata mahusiano ya kimwili hujisikii, lazima mtu uzungumze naye. Kwa sababu ndio maana kuna baadhi ya watu wanaingia mpaka kwenye ndoa, lakini bado wanawatafuta watu wengine kuwapigia simu ili wapate ile flavor tu ya sauti mpaka akafike kilele. Nyingine inaitwa transvestism. Hii ni wale watu ambao toka wako wadogo walikuwa wanavishwa nguo za kike ndio waonekane katika muonekano mzuri na ndio wao wanajisikia vizuri, lakini ubaya wake ni nini? Hii inakuja kuwaathiri baadaye kisaikolojia, kiasi ambacho ili mtu ajisikie lazima avae nguo za kike, pengine avae chupi ndani za kike au hafu au hata sigiria, au wakati mwingine ajinasibishe vivesti vile vya kike, ndio mwenyewe anajisikia. Na usishangae wakati mwingine kumwona mwanamume anapenda sana kuvaa nguo za ndani za kike, mwanamume akapenda tight tight zile za kike. Si kwamba wakati mwingine anakuwa labda ni barazuli, ili afikie kile kilele lazima awe amevaa. Wao ndio tunaita transvestism. Na kwa kawaida watu hawa wanawake wanawashangaa sana, au wakati mwingine unaweza kumkuta mtu anajisikia avae nguo za mkewe, nguo za mpenzi wake za ndani, ndio mwenyewe anajisikia na anafikia kilele. Wakati mwingine anajisikia tu yuko comfortable kupata zile nguvu. Kwa hiyo usishangae kuona kabati la mwanamume limejaa nguo za kike, chupi za kike, vivesti vya kike, slide za kike. Hiyo sio hali ya kawaida, nayo ni sehemu ya changamoto za afya ya akili. Sasa je, njia ya kutatua matatizo haya ni njia zipi? Au matatizo haya sababu zake ni zipi? Moja ni aina ya malezi, kama tulivyosema, mfano hiyo transvestism, mtoto kumlea vile, kumnasibisha. Wakati nyingine ile puberty transition, adolescent, kuhama kutoka katika utoto na kuingia katika ubalehe ama kuingia katika utu uzima. Kipindi kile mtu balehe zinamchanganya sana. Unaweza kukuta mtu anaenda anakaa nyuma tu ya wanawake, au anapiga masturbation au anafanya vitu vingine vingi kukidhi mahitaji. Akifanya kwa muda mrefu, na ubongo wake unamwambia lazima afanye vile ndio afike ile hamu. Sababu nyingine ni cultural factor, sababu za kiutamaduni. Kuna tamaduni, mfano zile tamaduni masochism au sadism, wale wenye utamaduni mpaka mtu apigwe ndio afike kilele, abakwe ndio afike kilele. Ziko kabila wao wako hivyo, na zipo ndani ya Tanzania yetu, lazima wajisikie hivyo. Sababu nyingine tunasema ile mitandao ya kijamii. Wako baadhi ya watu wanatizama ngono za wanyama, wako baadhi ya watu wanatizama ngono za jinsia moja, na wao wanavutika, hatimaye wanafanya vitu kama hivyo ambavyo si vya kawaida. Sababu nyingine tunasema kwamba zinazopelekea hizo ni peer pressure, ushawishi wenyewe kwa wenyewe, vijana kushawishiana kuweza kufanya mambo kama haya. Pengine mtu anafanya mapenzi ya jinsia moja, au mmoja anamshawishi mwenzio, mwanamke mwenzio akafanya vitendo kama hivyo. Na mwisho kabisa, mambo yanayopelekea watu kufanya kukosa hofu ya Mungu, kwa sababu mambo haya ni mabaya na yanakatazwa na dini zote. Sasa mtu akikosa hofu ya Mungu, akikosa malezi mazuri, ana develop wrong super ego. Maanake anakuwa idle nafsi yake, hamna chochote anachokifahamu, madhara yake hajui, au anayajua anafanya kwa ushawishi mkubwa, ama kutokuwa na hofu ya Mungu kama nilivyosema, hatimaye mtu anajiingiza hiyo. Haya yote yana tiba yake, usikose.